Na kukutakia maisha marefu. Mungu akulinde na kukutunza, na nitatamani kukuona hadi uzee wako. Miaka 80 ni miaka ya Daudi, mimi natamani uishi miaka ya Mungu, miaka 100. Namba mbili, zifuatazo ni sifa za Mr. Mwalongo kama mume, pia kama baba wa familia. Nikianza na ubaba, ni baba bora wa watoto. Hakuna mtoto ambaye hajapata haki zake za msingi kama kuwasomesha na kuwalea katika msingi bora. Wewe mwanaume umefanya. Tunasema hivyo kwa sababu kuna watu wanazaa na wanakimbia watoto, lakini wewe umezaa na umetimiza kile wanastahili watoto. Mimi na watoto wangu tunasema Mungu akubariki sana. Nikija kama mume mwema, ni mume mwema, umekuwa rafiki, mwalimu, role model wangu, ndugu yangu, umekuwa kaka kwangu, umekuwa baba kwangu, umekuwa mdogo wangu. Yaani umekuwa kila kitu ambacho mwanadamu anapenda kukipata katika ndugu zake, vyote navipataga kwako. Mungu akubariki sana mume wangu mzuri. Sijawahi kujuta kuolewa na wewe. Hujawahi kuniumiza moyo wangu, hujawahi kunisikitisha, hujawahi kunihuzunisha, hujawahi kunikemea. Nimekuwa nikikueleza kwa mdomo, leo nimeona bora nikuandikie. Ni baba ambaye unanifundisha hekima, ni mtulivu, ni mtu usiye na usumbufu, una upendo mwingi, sasa siwezi kuuelezea. Wakati mwingine umekuwa nesi kwangu, wakati mwingine umekuwa daktari kwangu. Mungu akubariki. Naenda kuongelea mchango wako katika huduma. Umekuwa ni mtu muhimu sana kwenye huduma yangu. Umekuwa mfadhili wangu mkubwa. Ninaitwa mchungaji kwa sababu Mungu alikuweka nyuma yangu uweze kutimiza maono ambayo Mungu aliweka ndani yangu. Maana ninaona kwamba kuna wanaume wanaua maono ya wake zao, lakini wewe umeinua maono yangu mpaka leo naitwa mchungaji, naheshimika kila mahali kwa sababu Mungu alikutumia kuniinua. Mungu akubariki sana. Umekuwa ni baba ambaye una heshima ambayo sijawahi kuiona. Umethamini utumishi wangu, ingawa wengine hawaamini katika mwanamke, lakini wewe umeamini katika mwanamke. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Nimeona wenzangu wakitabika waume zao hata kanisani hawaendi, lakini wewe umekuwa mstari wa mbele kwenye kanisa. Ninapoachwa na watu wengine, ni wewe ndiye huwa faraja yangu. Unanifariji nikikata tamaa. Kazi ya uchungaji ni ngumu, nachoka, lakini unanifariji, unanitia nguvu, unasema songa mbele. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Nimeona nikuelezee wakati unaona na unasikia. Mume wangu hujawahi penda au hujawahi jisikia vizuri kuniona nikijisikia vibaya. Nikiwa na huzuni unanitafuta, unanikumbatia, unatamani kuona nikiwa na furaha muda wote. Kuna wakati mwingine hata kama nahitaji mahitaji fulani ya fedha, hata kama huna, unajitahidi unipatie ili niweze kutimiza mambo ya kanisa. Mume wangu naheshimu na ninakuthamini katika hili. Watu wananiambia mbona Mwasulama wengine hawawezi kutambulisha waume zao, lakini uwe redioni, uwe wapi, lazima umtambulishe mume wako. Siri ni nini? Siri ni kwa sababu ananipenda sana. Mume wangu ananipenda hadi najisikia kwamba napendwa.
Amen.
Hakuna kitu mwanamke anathamini kama kuonyeshwa kwamba anapendwa.
Amen.
Mimi mume wangu umekuwa ukinipenda mpaka najisikia ni mwanamke bora katika Wanawake wengi katika dunia hii. Najiona ni mzuri kuliko wanawake wote kwa sababu wewe umesababisha nijione hivyo.
Amen.
Mume wangu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Umekuwa bega kwa bega na mimi katika nyakati zote. Umekuwa ukinifariji na kunishauri kwa upendo katika huduma na mambo mengi pia ni wewe unayeniambia kuwa ninaweza, nisiogope.
Amen.
Na wakati mwingine unasema unaweza, songa mbele.
Amen.
Ni wanaume wachache ambao wanathubutu kumwambia mke wake anaweza. Mume wangu, umekuwa ukiniambia mke wangu, hapo ulipo ndo mahali pako sahihi na unaweza. Na hivyo nimejiona ni mhubiri mzuri kwa sababu yako wewe ambaye ni mtu wangu wa karibu.
Amen.
Wanasema ili watu wakujue kwamba wewe ni mzuri, watu wako wa karibu wakikujua, ujue wewe ni mzuri.
Amen.
Mume wangu, umejua huduma iliyo ndani yangu na umeona nguvu ambayo ameweka ndani yangu Mungu. Kuna wakati mume wangu anafuga kuku, anachukua mayai yake ya kwanza ya kuku, ananiletea, anasema mchungaji, bariki kazi ya mikono yangu. Manake nini? Amekuwa ni mshirika mwaminifu kwangu, akiniamini kwamba kupitia mimi anaweza kubarikiwa. Na ninakwambia mume wangu, utabarikiwa kupitia mafuta haya niliyo nayo. Kwa sababu mafuta unayoyaheshimu lazima yakutendee mema. Mafuta unayoyadharau hayawezi kukutendea mema. Lakini mume wangu, umeheshimu mafuta na Mungu atakupeleka viwango vikubwa sana. Na maisha yako ni marefu kuliko unavyofikiri. Ninaomba mume wangu uendelee kuwa hivyo hivyo. Usikate tamaa, endelea kuachilia hekima, ushauri na upendo. Kuna wakati mwingine kuna vitu vinatokea, watu wanaweza wakalaumu sana, lakini hawajui kwamba hakuna kitu nafanya bila kukuuliza. Kwa sababu najua una hekima nyingi sana. Kila kinachotokea kanisani, mahali popote, lazima nikuweke hapo, usikilize, ujue, alafu kisha uniambie hiki, fanya maamuzi. Naheshimu hekima zako mume wangu. Una hekima, hujui kuchukia. Yaani kama nisingeolewa na wewe singekuwaje? Sielewi. Ningepoteza kitu cha muhimu sana kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu ambaye alinikutanisha na wewe mwanaume wewe.
Amen.
Umebadilisha maisha yangu, umebadilisha mtazamo, umeniheshimisha. Sitaacha kukutambulisha wala sitaona aibu. Hata utakapokuwa kikongwe, nitakutambulisha mbele za watu, mbele za jamii.
Amen.
Sina mume mwingine chini ya jua zaidi yako wewe. Sina mwanaume wa kumringia zaidi yako wewe. Na unanijuaga mke wako ni mwaminifu sana kama. Yaani nampenda Mungu na ni mwaminifu, na ninakushukuru kwa sababu mume wangu hakuna mahali ulinikataza kwenda kufanya kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Kuna wakati mwingine nilienda nikapotea hata wiki, nikafanya kazi ya Mungu semina, lakini ukaendelea kuniombea. Ninakushukuru kwa sababu mume wangu ndio muombezi namba moja kwenye maisha yangu. Mume wangu, nikijisikia vibaya utaondoka, utaenda mahali, utaenda kujifungia kuniombea. Ninakushukuru sana. Ninakupenda. Nitakuheshimu maisha yangu yote, na unajua nakuheshimu. Na unajuaga nakupenda, hilo unajua. Sijawahi kuficha upendo wako kwako, na hujawahi kuchuja kwenye maisha yangu. Yule ambaye nilikutana na wewe miaka ile ndio huyo ambaye ninaye mpaka sasa. Mungu akubariki. Endelea kunishika mkono, endelea kunitia nguvu, endelea kulea watoto wangu. Wewe umekuwa ni baba mlezi. Huwa watoto wangu nawaambiaga, nawaambia mpendeni sana baba yenu.
Amen.
Baba yenu inawezekana sasa hivi angekuwa na maisha mazuri kuliko alivyo sasa, lakini hela zote alipeleka kwenye shule. Watoto lazima muelewe hicho, kwamba huyu baba saa zingine anapitia wakati mgumu, amestaafu kwa sababu angejiwekezea zile fedha ambazo amesomesha, pengine angekuwa na maisha zaidi ya sasa. Lakini aliona asomeshe watoto ili nao wawe na maisha yao mazuri, na tunafurahi tukiona watoto wetu wana maisha mazuri.
Amen.
Baba, umekuwa baba mwema sana, umekuwa baba mzuri sana. Na kwa hakika mume wangu anapenda watoto. Kuna wanaume wengine wanazaa lakini hawapendi watoto, lakini sio mume wangu.
Amen.
Mume wangu anapenda watoto.
Amen.
Mume wangu hajawahi kuwa na maneno mabaya magumu kwa watoto. Mungu akubariki.
Mungu akubariki sana kijana wangu. Nimeona niandike haya mambo, na wakati mwingine ukikaa usome. Umekuwa hatujawahi kulala na njaa. Umehakikisha chakula kimejaa kwenye friji. Ndugu zangu wanakuja pale nyumbani bila kuchoka, hujawahi kuwachoka. Watu wanajaa nyumbani pale, wageni wengine wa kanisani. Angekuwa mwanaume mwingine angesema, mambo yako ya kanisani huko, lakini mume wangu hujawahi kuchoka. Kwa nini Mungu asikupe uhai? Kwa nini Mungu asikupe maisha marefu? Kwa sababu wewe umekuwa